Yes, mambo vipi? Andy Boyeli, mchezaji wa Yanga, forward wa Yanga, namba 9 ya Yanga, forward mwenye uchu, unaambiwa mazoezini anafunga kila wanapofanya mazoezi. Unaambiwa hacheki na mtu, ni mfungaji haswa. Tunafahamu mechi ya Rayo, mechi ya kirafiki mliona alichokifanya, alipiga goli, na unaambiwa mazoezini huko kila mazoezi anatupia magoli tena ya ajabu, mpaka kocha Romain Folz anachanganyikiwa, anajiuliza huyu mchezaji wa aina gani? Unaambiwa ndo mlisi wa Fiston Kalala Mayele, Andy Boyeli, Mkongomani huyu. We mtu kacheza mpaka ligi South Africa afu awe boya boya, nitaka nishangae. Andy Boyeli unaambiwa anaonyesha balaa zito sana, anaonyesha balaa zito sana kwenye kikosi cha Young Africa, anaonyesha uwezo wa hali ya juu, yani mpaka viongozi wa Yanga wanashindwa kuelewa ni huyu ambaye tumemsajili kwa pesa ya kawaida, kwa sababu uwezo anaouonyesha wanachanganyikiwa. Yanga wenyewe wanasema wanatamani hata ligi ianze kesho. Andy Boyeli ni fundi, ana uwezo. Mimi nilishashuhudia mazoezi yake, nilienda kumtizama kwa mazoezi yake pale KMC. Ni kweli forward ambaye ana uchu wa magoli, ni forward ambaye anaweza. Andy Boyeli bado mdogo, ana spirit, ana nguvu, ana spidi, anajua kufunga, anajua kuassist. Yaani huyu mwamba kakamilika in short. Yaani kakamilika Andy Boyeli. Ni fundi kweli. Yaani sio mchezaji wa kuokota okota. Na ndio maana Yanga walitumia pesa nyingi sana kumsajili. Waliangalia mbali sana. Andy Boyeli anajua. Unaambiwa Romain Folz yeye anatamani hata ligi kesho ianze. Kocha mkuu wa Yanga anatamani hata ligi kesho ianze. Kwa sababu mwamba kasha prove, mwamba anaonesha, mwamba anajua. Forward wanaye, wanaona hakuna haja ya kuchelewa kwa ligi. Kwa maana hiyo Yanga wamepata striker hatari, striker ambaye ana uchu wa kufunga, Andy Boyeli. Andy Boyeli anajua sana. Nawaambia ukweli, siwaambii kimasiala. Andy Boyeli anaonesha ladha ya hali ya juu huko mazoezini.